I'm going to be older, maybe if I'm going to be the president, I am going to tell the people not to do this to other people. Because me, I'm hoping once I'm going to meet the president.
Interview ya mwisho. Wow.
Yes.
Huyu ni Georgina Magesa. Umri wake kwa sasa hauakisi ndoto alizonazo. Kwa mara ya kwanza Georgina alifika Azam katika kipindi cha Hello Weekend, akija kama sehemu ya kipindi ambapo tunaangazia vipaji vya watoto mbalimbali. Na mazungumzo yake ndiyo yalishangaza wengi, uwezo wake wa kukumbuka, kuhoji na kuchanganua mambo. Baada ya hapo hatukujua kama tungeweza kuonana naye tena. Siku zikapita, hatimaye kipindi cha Watoto Shangwe kikatangaza ushiriki wa watoto wenye ndoto na kumbe Georgina akawa miongoni mwa washiriki. Mara hii katika barua yake, Georgina aliandika ndoto nyingi zaidi. Ya kwanza ni kukutana na Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Ya pili ni kuwa mtalii na ya tatu akishikilia ndoto ya kuwa rais.
Kwamba nilitaka nipande mlima Kilimanjaro na Mr. Tido Mhando, bosi mkuu wa Azam Media, kama adventure babu na mjukuu. Na pia nitataka nitengeneze Kids Royal Tour ya kwangu kwamba watoto ambao hawajawahi kwenda sehemu mbalimbali wanaweza kuja, kwa sababu watoto wanaweza kwenda kama Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Manyara, Dubai. Aya, Dubai nimeiweka mwenyewe. And that will cost a lot of money. Labda niendelee kuandika vitabu ndo niwapeleka wote Dubai.
Georgina ni binti mcheshi, mdadisi wa mambo, lakini msomi. Hupendelea kusoma vitabu. Si vitabu vya kitoto, la hasha. Vitabu hasa ambavyo mwanafunzi wa chuo kikuu ama msomi anaweza kuvisoma. Hizi ni taarifa chache tu kati ya nyingi alizopewa afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited, Tido Mhando, ambaye Georgina alimuweka kwenye orodha ya ndoto zake, naye akavutiwa na kutamani kumwona. Hatimaye siku ikawadia, siku ya babu na mjukuu kukutana. Katika moja ya sifa alionayo Georgina ambayo sikuitaja mwanzoni, ni mtoto anayependa ibada, na mara kadhaa amekuwa akimwombea Babu Tido katika mazungumzo yao kwenye simu. Na safari hii Babu Tido akaona ni vema akimfuata Georgina katika eneo la ibada. Mara baada ya Georgina kumaliza kusali na kutoka nje, ghafla anamuona Babu Tido.
Umefurahi kweli sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ulitaka kuniona?
Kwa sababu mara ya kwanza nilipofika Azam nilitaka nijue nani ni bosi wa Azam, akaniambia Babu Tido Mhando. Kwa hiyo nikasema ngoja niandike barua kwa Azam niseme nikutane na Babu Tido Mhando nimuulize more about Azam.
Aha. Ndio. Aha, sawa. Kwa hiyo unataka kuniuliza more about Azam.
Yes.
Hiyo. Sawa. Siku nyingine mimi nilikuona kwenye TV ya Azam. Ukasema mimi nataka baadaye nikiwa mkubwa niwe rais.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Ukweli?
Ndio.
Unaweza?
Ndio.
Hiyo ndio ndoto yako.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Yaani unataka sasa, unajua kwanza kuwa rais inataka uwe mwanasiasa.
Yes.
Kwa sababu inataka baadaye uwe unaweza kuzungumza na watu, huna haja ya kuwa mwoga, unaweza kupanga mipango. And how are you doing at school?
Good.
Very good. Is it only good or very good?
Very good.
Kwa hiyo siku hii tutavutana mimi na wewe, nitakuchukua marafiki zangu ninaokutana nao, ninazungumza nao mara kwa mara. Sasa nataka mueleze mjukuu wangu, na ukikutana nao waulize maswali. Tukimaliza mimi na wewe tutakaa safa, alafu tutapanga mipango yetu.
Tido Mhando katika umri wake amekutana na watu wengi ambao alitamani kwa uwezo wa Georgina wa kutambua mambo angemkutanisha nao, na safari yao ikaanza.
Wewe Georgina, hii habari ya matatizo ya mazingira au haya mambo ambayo yanatokana na mazingira umefahamu namna gani? Umejuaje? Unajuaje? Na una uhakika nao namna gani? Si unaona sasa unazungumza na mtangazaji anauliza maswali mengi.
Nikipita.
Unapenda?
Yes.
Ndio ukiwa rais utaulizwa hivyo hivyo.
Yes. Na Jifunza kwa sababu ni pachafu sana, matakataka zimetupwa, miti zimekatwa. Yani I came up with this book ili watu wasikate miti na kutupa takataka, kwa sababu wakiendelea nitawapa faini ya 100,000 lakini.
Huyu ndio Georgina sasa, mdadisi, mzungumzaji, lakini mwenye kumbukumbu. Safari ya kwanza ya yeye na Babu Tido ilianzia chuo kikuu, mahali ambapo elimu, maarifa, ubunifu na ujuzi hupikwa. Na kwa ukubwa wa ndoto zake, hapa palikuwa mahala sahihi. Baada ya kuwasili, tukapokelewa na aliyewahi kuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Rwekaza Mukandala, ambaye naye akazungumza na Georgina na kumshauri katika safari ya ndoto zake, lakini hakuacha kushangaa upeo alionao binti huyu.
Babu Profesa Mukandala, si unaona vitabu vyake vyote hivi na vyote amesoma.
Babu Profesa.
Wewe unajitia fundi wa kusoma, unaona mwenzako. Na hivi ni vya hapa, nyingine anavyo nyumbani, vingine anavyo kila mahali.
Hii ningechukua hii ya Sapiens.
Sapiens, eh? Umeshakisoma?
The Brief History of Humankind.
Yes.
We learn in history that Homo sapiens is the ancestor of all human races.
Right.
Sasa muulize profesa maswali.
Babu, how do you manage to build this whole varsity?
Okay. Chuo hiki kimejenga kwa miaka mingi na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo wakati mimi nakuja kuwa kiongozi, nilikuja kama wanavyosema, unasimama juu ya mabega ya wengine waliokutangulia na unaendeleza yale ambayo waliyafanya. Kwa hiyo utaona kuna majengo mengine ya zamani tangu 1961 wakati wa uhuru ni 1961 ndio imeanza kujengwa.
Yeah,
1961,
1961.
Right.
yes.
Instead of you could also have university, primary and secondary, because me, I want a school here now.
That's true.
So that unakuja unamaliza hapa hapa
Yani from primary up to university.
Hapa hapa.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu umeona vitabu vingi hivi. Profesa ameshaanza kuandika vitabu. Amesema ameandika viwili, sasa yuko kwenye tatu. Mweleze mwenyewe.
Ya kwanza ni ya safari yangu nilivyoenda Zanzibar. Nilipotembelea mara ya kwanza Zanzibar, palikuwa pazuri, lakini it's just, yani because they said because Zanzibar is a very big country and Tanganyika, so they formed
Okay.
Tanzania.
Tanzania. It's not even like an island the way they said so. Yani it's very big. I was like, how were the people lying to us? Oh, is it true? I went there. That means they were lying, but it might be the history if it's true.
Okay.
My book, it's this one book that I wrote, that it's about adventure and to teach more kids about how adventures are.
Okay.
Na pia we tell kids if they have never been to Zanzibar, the book can yani show them how Zanzibar is.
Okay. Kitabu chako cha pili.
Kitabu changu cha pili hapa ni Georgina na Mazingira.
Yeah.
Hiki kitabu nimekiandika cha kuelimisha watoto kutunza mazingira yao, kuwaambia na wao rafiki zao au watoto wengine wasichafue mazingira, kwa sababu kutakuwa kuna consequences kama tukiharibu mazingira, mother nature kama tunaweza kusema.
Ndio. Sawa sawa.
Na pia hiki kitabu pia watoto tu hawawezi kusoma, pia wakubwa wanaweza kusoma ili wao wenyewe wajifunze. How can I be a nice president?
Nice president.
Yes.
Oh,
Rais mzuri.
rais mzuri ni kazi kubwa, kwa sababu marais wengi wakishaingia madarakani wanajisahau, wanakuwa Wanaangalia mambo yao binafsi, kupata faida kwao na rafiki zao na ndugu zao. Kwa hiyo sasa wewe kama ni muumini wa Mungu lazima utake kutenda haki kwa wote. If you can do that, itakuwa vizuri.
Mungu anisaidie tu.
Mungu akusaidie.
Georgina, umeshapa mapema, hata president mwenyewe hujapewa.
Ukiwa binti, unapata hamasa na faraja ukiona picha kubwa ya wanawake wengi mbele yako walio au wanaofanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Kumbuka Georgina anatamani kuwa rais kama Mama Samia. Pia wapo wanawake wa Tanzania waliofanya vizuri katika uongozi na nyanja mbalimbali. Mfano Gertrude Mongella aliwahi kuwa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Na mara hii safari ya babu na mjukuu ikiwa nyumbani kwa Gertrude Mongella, Georgina akimuita Bibi Mongella, na safari hii ikawa ni mazungumzo ya bibi na mjukuu.
Inatosha. Unajua kucheza? Next time. Wewe unataka kuwa rais
Wa Tanzania au wa nchi nyingine?
dunia,
Au
nchi nyingine tena mwenzao.
Labda Mungu akitaka niende further, niwe rais wa nchi nyingine.
Huko labda utakuwa umehamia, utakuwa
Au unataka kuwa rais kama alivyokuwa rais wa mkutano mkubwa wa China.
Ndiyo.
Sasa pale unakuwa wewe na watu wengi duniani,
Ndiyo.
dunia nzima.
Ndiyo.
dunia nzima.
Ndiyo.
Haya,
Kwa hiyo ikiwa kama hivyo, au sio?
Ndiyo.
kazi ya kwanza kusoma. Hujui kusoma na kuandika, umesha anguka kabisa moja kwa moja. Yaani kusoma na kuandika ndio ufunguo wa maisha. Unaweza ufunguo, si unafungua kila mahali.
Ndiyo.
Unafungua mlango, unafungua kabati, unafungua kila mahali. Kwa hiyo kusoma nafungua kila mahali. Ukitoka hapo unaingia sekondari. Ukitoka sekondari unaingia chuo kikuu. Sasa hapo angalau unaweza kuwa rais. Umenielewa?
Ndiyo.
Malengo yangu makuu matatu: kupunguza uzito,
Mimi pia.
kumaliza kitabu changu, alafu pia kujenga museum yangu, na wewe kuleta vitabu kwenye museum yangu.
Mimi pia. Sio
Sawa?
museum sio yangu lakini ndio.
Utaleta.
Ndio bibi.
Kwenda kuona ofisi yangu.
Au unataka kuona ofisi, unataka kuona,
Yes.
Sawa.
sawa.
Karibu, hapa ni ofisini kwangu.
Pazuri.
Pazuri.
Unaona vitabu hivyo.
Ndio.
Vitabu na some of them.
Appreciation.
Angalia kule juu.
Where?
Kule.
African Woman Parliament Award.
Distinctly African.
City Press. Politics, News and Views. You are in the middle.
Yes. Alafu yule pale pembeni ni president wa South Africa, Mbeki.
Mbeki.
When he was in power. Hapa he was the president.
Oh. The one who is holding that big, yes.
The key.
From Bibi Gertrude to Georgina.
The president.
The president.
The president, yes. Oh, I can put it in my office, in my foundation.
Yeah. Yeah.
Yes.
Baada ya maongezi, maswali, ucheshi wa bibi, babu na mjukuu, safari ya kurejea nyumbani ikawadia. Hatimaye siku iliyofuata, Tido na Georgina wakaelekea makumbusho, ambapo napo walipokelewa na kuanza kutembezwa katika sehemu zenye historia ya Tanzania, huku maswali ya udadisi ya Georgina kama kawaida yake hayakukosekana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru jamani, mmekubali kuja kunipokea na mjukuu wangu.
Shikamoo. Hello. Mambo.
Sasa huyu mjukuu wangu ana mambo mengi.
Safi sana. Naitwa Pius Fanuel Gondeka, ni mhifadhi wa makumbusho ya Taifa na utakuwa na mimi kukuelezea kinaga ubaga juu ya historia ya viongozi na maeneo mbalimbali Yanayopatikana Tanzania bara na hata visiwani Zanzibar. Karibu.
Mimi naitwa Joyce Mkinga, mimi ni afisa uhusiano wa Makumbusho ya Taifa. Karibu sana Makumbusho.
Kwa hiyo jitihada za Mwalimu kupata uhuru wetu sisi zilianza zamani. Wakati huo Mwalimu akiwa ni waziri mkuu, hapa alienda akiwa bado ni waziri mkuu, bado hajawa nani? Rais wa Tanganyika, baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah. Niulize.
Nani alichukua hii picha?
Hizi picha zilipigwa kwa historia. Kuna watu maalum ambao walikuwa wanapiga picha. Ziko picha nyingi sana zikionyesha uhusiano huu kati ya John F. Kennedy na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tuna onyesho maalum ambalo linaonyesha uhusiano au historia ambayo ilijengeka kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwanadiplomasia wa kwanza mpaka tunapata kuona chimbuko la babake Barack Obama.
Siku hii nayo ikaisha. Georgina na Babu Tido wakiagana kwa ahadi ya kuja kukutana tena baada ya Georgina kutoka mbuga za wanyama Mikumi, ambapo ndio sehemu nyingine ya ndoto yake aliyotamani kwenda yeye na babu. Lakini kwa sababu ya majukumu ya Babu Tido, ilimlazimu Georgina kuambatana na wengine akiwemo Mwalimu Joyce Kiango, na akamwahidi babu ya kwamba akirejea atahakikisha anamhadithia kila kitu.
Sasa nataka ukienda Mikumi, ukirudi unaandika nini? Kitabu.
Maybe about the animals that I see.
Yes.
And then I try looking for the factors and andika.
Kilomita takriban 314 kutoka ofisi za Azam Tabata, Dar es Salaam kwenda Mikumi. Georgina uvumilivu ukaanza kumshinda. Lakini baada ya kufika eneo husika na kuona kibao, akapata nguvu upya, hasa baada ya kupokelewa na kukaribishwa na mkuu wa kitengo cha utalii Herman Mtei katika hifadhi ya Mikumi.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri, karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Jeje, nataka kuuliza nini kuhusu Mikumi?
Kwani Mikumi kuna wanyama gani na gani?
Mikumi na wanyama wengi, na kati ya wale wanyama watano wakubwa tunawasema tunao wanne. Kwa hiyo tuna simba, tuna tembo, tuna nyati, tuna leopard.
Simba.
Kwa hiyo tuna miss two faru. Ya, lakini mbali hao wanyama watano wakubwa tuna wanyama wengine wengi. Na simba wanapatikana na wanaonekana.
Chui.
Wanapatikana na wanaonekana.
Leo nitafurahi kuwaona.
Yeah.
Tulipokuwa tunakuja hapa, yani nilikuwa kama hapa si Mikumi, sioni hata wanyama. Nilivyoona tembo kwa mara ya kwanza nikasema nikabadilisha mawazo yangu. Hapa hii ni mbuga ya wanyama. Kwa sababu nilikuwa nimekasirika sijaona hata chochote.
Kwa hiyo umeonea kwa wapi hapo tembo?
Nimeona simba, tembo mbele yetu anapita hivi.
Naona sasa.
We stayed kilomita 3 mbali na yeye. Ndio, tunashukuru sana.
Karibuni sana, nadhani sasa tujiende tu tuingie tuende porini, tutaona wanyama wote tulioongea hapa. Hapa ndio hifadhi ya Mikumi, tumeshaingia ndani ya hifadhi.
Mikumi.
Tunaanza kuangalia wanyama.
Swala jike. Swala jike, swala dume.
Umejuaje swala dume?
Kwa sababu dume wana pembe. Jike hawana pembe, masikio.
Sawa kaka. Sasa tunaona tunasema Mikumi, unaona wanyama kwa kirahisi. Tumetoka tu getini, hatua chache tunaona swala. Sema kidogo.
Watu wapo wanatuangalia.
Ukiangalia hao Georgina, hao swala, kuna mmoja unamwona ni dume ana pembe. Si unamuona? Alafu wengine ni majike. Umeona? Ni kwamba swala wanavyokaa kwenye kundi kunakuwa na madume ambao wanamiliki lile kundi.
Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kuna madume, kuna moja, mbili, kuna tatu, kuna nne.
1, 2,
Kwa hao wanne hawa wanamiliki kundi la majike.
1, 2.
Kwa ina maana swala hawa wana tabia kwamba madume inaweza likawa limoja au mengi yanakaa kwa ajili ya kumiliki kundi la yale majike. Kwa hiyo akija dume mwingine lazima kwanza wapigane, yule mwenye nguvu ndio anatawala kundi. Umeelewa?
Aya, wajinga wale pale. Mmoja akikimbia wengine wanakimbia.
Wanakushangaa sasa.
Oh, kitoto. Naweza kushout.
Yeah. Ah, no.
Ukakimbia sasa.
Yeah.
Hi.
Na hawa waga tunasema hiyo mistari yao unavyoiona kila moja ina iko unique, yani tunasema ni kama fingerprint zetu zilivyo. Kana katoto ananyonya.
Mtoto ananyonya.
Unaona mtoto ananyonya eh?
Kwa mama.
Kabisa. Hawa ni wanyama hatari. Ni wanyama hatari. Wanakuwa na uzito wa kilo 800 mpaka kilo 1000.
Ui, 800.
800 kilo mpaka 1000. Lakini unavyoona vile simba mmoja dume anaweza kumuua mmoja akiwa mwenyewe. Wale wakubwa ndio wanakaa pembeni kuzunguka wale watoto ili wasiliwe na simba kirahisi. You know the story of the lion? Can you see their arms are so big?
Niko poa.
Yeah, huyu simba jike anakuwa na kilo mpaka 130 uzito wake. Hawawindi mnyama mdogo kwa sababu si wako wengi. Kama wanne wanahitaji kilo 60, kwa hiyo hawezi kuwinda kaswala. Watatumia nguvu nyingi alafu chakula chakula hakitoshelezi. Kwa mara nyingi wanawinda nyati.
Nyati ni
Nyati wale buffalo.
hipo kwani anakula.
Wadogo yeye anaweza kuwawinda. Kwa kitu cha kuwinda wanawinda.
Mkubwa anaweza.
Anaweza.
Hipo mkubwa.
Wanaweza. Huyu mmoja tu mwenyewe anaweza kumuua nyati kilo 800.
Wa kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Oh Tanzania, oh yeah.
Katika hifadhi hii si wanyama tu ambao wanaweza kuwa vivutio, bali ndege na mimea nayo ilikuwa sehemu ya elimu aliyopata Georgina.
Majangili walikuwa wanatumia kujificha. Kwa hiyo usiku wanatoka na winda, wakipapazuka wanaingia ndani huku juu wameweka ngazi. Kwa hiyo vile wanavyowinda nyama wanapanda kwenda kuzindika kule juu moja.
Kwa hiyo hapa hamna
Na vyakula vyao na nini wanapanda kule juu. Kwa hiyo vitu vyao wanatundika kule juu, limeenda mpaka juu kabisa.
mtoto, mje na wazazi wenu, wazee, watoto, vijana na wazee, mnaweza kuja hapa kupatembelea Mikumi.
Hatimaye jua likazama na safari ya kuangalia wanyama ikaishia hapo, huku Georgina akiondoka na zawadi kwa kuwa mtoto mwenye udadisi na werevu, zawadi aliyopata kutoka kwa Herman.
Mtoto mzuri unaangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Natumai wewe umefurahi kama namna ambavyo mimi pamoja na Georgina tumefurahi. Lakini yeye Georgina inawezekana furaha yake ikawa kubwa kushinda mimi kwa sababu yeye ana ndoto zake ambazo zimetimizwa. Si ati Georgina?
Ndio, nimefurahi sana.
Ah, umefurahi kushinda mimi? Niambie umefurahia nini?
Nimefurahi kuja Mikumi mara ya kwanza. Nimetoka nyumbani from Dar es Salaam to Mikumi, nimebadilisha mazingira, upepo na upata, nasikia free.
Oh, upepo.
Nyumbani ni joto, tunabanwa na ukuta, yani kwa hiyo upepo wa nje hatuisikii.
Na nini tena umefurahia?
Nimefurahi kumwona Babu Tido, CEO wa Azam.
Oh.
Alinipeleka kumuona Profesa Mkandala, tukaenda ndio University of Dar es Salaam.
Na huko nako umefika? Aha. Aha.
Na pia alivyonipeleka kwenda kumwona Bibi Mongela.
Na Mr. Herman wa Mikumi. Mimi sitasahau hii safari, nitaenda kuelezea rafiki zangu na pia nitaandika kitabu changu cha kuelekea kuanzia mwanzoni kwa Babu Tido hadi mwishoni.
Basi mtoto mzuri, unaangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Huyu hapa ni Georgina, kama alivyokuambia amefurahi, lakini vile vile amejifunza na anapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa Mr. Herman ambaye leo siku nzima tumekuwa pamoja na yeye akimuelekeza vitu mbalimbali ambavyo hata wewe uliokuwa nyumbani ulikuwa unajifunza pamoja na sisi. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Teacher Joy pamoja na
Georgina Magesa!
Yeah!
I'll start.
Okay.
The bombs.
Baada ya kurejea Dar es Salaam kutoka Mikumi, siku iliyofuata Georgina alijawa na shauku kubwa ya kutaka kuonana na Babu Tido kumuhadithia yale aliyoyaona Mikumi. Hatimaye wakakutana, na hapa akapata surprise nyingine ya kukutana na baba wa Babu Tido. Sasa hakujua nani amuite babu kati yao.
Sasa nilikuwa nakwambiaje siku zote nitakupeleka kwa babangu na mimi. Si nilikuwa nikueleza?
Ndio.
Atakueleza mwenyewe. Msalimu vizuri, mpe mkono alafu mzungumze. Huyu unamuita, anakuita baba, anakuita nani hiyo?
Mkuu,
Mkuu. Kwa sababu mimi babu,
I think great grandpa.
The great grandpa, but that's in English.
A great grandpa.
Lakini kwa Kiswahili mkuu. Yaani babu mkuu.
Babu mkuu, yaani muite babu mkuu. Aya.
Ndio.
Aya. Babu, naitwa babu nani?
Mimi naitwa Babu Padre Daniel Saidi Mhando.
Wow.
Padre. Lakini katika kanisa kuna hierarchy, kuna majina ya vyeo. Kwa hiyo mimi naitwa Canon Daniel Said Mhando. Canon.
Babu, have you ever been to Mikumi?
Ndio. Yes. I have been to Mikumi and I have enjoyed visiting Mikumi. Wewe umekaa muda mrefu Mikumi, siku ngapi?
Nimekaa tu siku moja.
Siku moja tu. Lakini mimi nilikwenda kwa masaa machache tu. Kwa hiyo wewe umeona zaidi kuliko mimi.
Oh. Habari za Mikumi ilikuwa nzuri. Niliona wanyama wengi kama simba, swala, mamba, kiboko.
Simba ulikutana naye kwa mbali au karibu?
Karibu, tulipaki gari karibu nao, hawaogopi gari.
Hawaogopi?
Hawaogopi.
Wacha.
Hawajatufanya chochote.
Ulikuwa ukitembea kwa miguu?
Hapana.
Kwenye gari?
Tungetoka nje si tungeliwa na simba babu.
Wamekaa tu.
Walitoka kula.
Walitoka kula. Hapo mliona nyama nyama zipo?
Hapana. Walitoka tu kula, walikuwa wanapumzika.
Okay.
Mr. Herman akasema kwamba wanapumzika kidogo.
Mr. Herman ndio nani huyo?
The tour guide our tour guide ambaye alikuwa anatuonesha pale, anatuambia facts about the animals na vitu vingine pia.
Okay.
And he was nice, funny, and amazing too.
Okay. Oh, Mr. Herman huyo.
Yes.
Okay.
Moja ya mambo aliyoyaona Babu Tido katika kipindi alichokuwa na Georgina ni upeo wake wa kujua mambo yaliyo juu ya umri wake, hasa kwenye swala la kusoma. Na hapa aliandaa surprise ya vitabu alivyompa kama zawadi ya babu kwa mjukuu.
Sasa vile vile nilikuwa nimekununulia vitabu hapo.
Oh.
Kwa hiyo unasoma vitabu eh?
Ndio.
Unaona hiki kimoja kinasema the impossible is possible.
Doing what others say can't be done.
Okay. Halafu hapa inasema nini hiki?
Unleashing your potential for excellence.
The title is Think Big.
Think Big. Ben Carson with Cecil Murphy.
Yes. Ufikiri mambo makubwa. Kama vile wewe unavyosema mimi nataka kuwa
Rahisi.
Kwa hiyo tunategemea kwamba siku moja utakuwa rais. Bora tu ufuate nyendo zilizo bora.
Tukamaliza kwa maombi na baraka kutoka kwa mkuu, yaani baba yake Babu Tido.
Mbariki mtoto huyu, mfanikishe maishani, muondoe hofu, muongezee imani, mpe matumaini makubwa, awatii wazazi wake, Awatii wakubwa wake shuleni na katika maisha pia. Umjalie busara, mwepushe na nusu za kila aina, ukamjalie afya njema na kukua kwa amani. Baba, naita haya kupitia kwa mwanako mpendwa Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen.